अखियों का है ये पानी बेज़ुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेज़ुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी पते पे आए ना। ओ साथी ओ साथी ओ साथी, तेरी चिट्ठी।
Okay, basi hatimaye ni katika sehemu ya 134 Love and Secret, na ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari zangu za kibusiness ni hizo ambazo zinapita sasa hivi 0713098636. Hii ni kwa wale ambao watanitafuta kwa njia ya mitandao ya kijamii, yani WhatsApp, Telegram na mitandao mingine ambayo inatumia nambari ya simu. Lakini kama unataka kunipigia kwa njia ya kawaida, tumia nambari ya simu hiyo hapo 0621 443 440. Hii ni kwa wale ambao wanahitaji kunipigia kwa njia ya kawaida. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 134 ya Love and Secret, yani 134 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
अखियों का है ये पानी बेज़ुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। अखियों का है ये पानी बेज़ुबान, दर्द मेरा कह पाए ना। ओ साथी ओ साथी।
Basi Sevda ilibidi akimbie ndani aende kujificha, analia kweli kweli. Ali ilibidi amfate, maana anahisi pengine kuondoka kwake bila kuaga inaweza ikawa ndo sababu ya yeye kulia na kuvuruga vuruga vitu ndani. Aligonga hodi kisha akamwita Sevda.
Konuşmak ister misin?
Alimwambia tunaweza tukazungumza. Alimwambia hapana, nahitaji kuwa peke yangu sasa hivi.
Tamam, peki.
Basi sawa.
Bak.
Sikiliza, naomba unisamehe.
Biri bir durum için çıkmıştım.
Niliondoka bila kuaga kwa sababu nilienda kumtafuta ndugu yangu. Ilikuwa inahusiana na ndugu yangu na ilikuwa ni muhimu sana.
Ona ilk defa bu kadar yaklaştım.
Mara hii ilikuwa bado kidogo tu nimpate, na ndio maana niliweza kuondoka bila kukuaga. Alimwambia vizuri, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nimefanya, kwa vitu vyote ambavyo nimevunja na kwa vitu ambavyo nimevuruga,
Her şey için özür diliyorum lütfen.
Tamam.
lakini naomba uelewe kwamba nahitaji kuwa peke yangu. Alimwambia hamna shida.
Yok. Önemli olan bu.
Basi aliweza kumwacha, kisha yeye ilibidi aende sebleni hapo. Alimwambia kwamba atakapokuwa sawa basi watazungumza tena. Ilibidi apange vile vitu vyote ambavyo vimevurugika. Cha kwanza aliokota picha ambayo alikuwa amepiga yeye pamoja na mwanae. Sevda analia kweli kweli, yuko kwenye wakati mgumu sana. Inatakiwa achague moja kati ya mambo matatu: abaki na Ali, lakini Ali ajue ukweli kwamba babake alimuua mtoto wa Ali, ama aende kwa Uygar, ama ajiue. Achague moja kati ya hilo. Tunarudi kwa Mr. Met, ndugu yake na Takaj.
Pilotu güvenli
Anasema pilot saizi amewekwa sehemu salama zaidi na nyumba yake inazungukwa na watu.
aldı zaten.
Pilot lakini ameumia, hivyo hawezi kutoka nje.
Pilotu bize getir.
Anasema udhaifu wa pilot tunaofahamu, tutamtumia Duygu, tutavamia sehemu ambayo yuko pilot
Bunu pusuya çekeceğiz. Yarım bıraktığımız iş.
na mambo hayo yote tutayamaliza kesho. Kwa hiyo wamepanga waende kwa mara nyingine tena, ikiwezekana mpaka wachomoke na roho ya pilot. Tunarudi kwa pilot, anapata fahamu, maumivu yakiwa makali sana. Anafungua macho kwa mbali, anamwona Duygu akiwa na tabasamu. Anasema niko peponi nini?
Değil.
Alimwambia huwezi kwenda peponi haraka hivyo, na makando kando lokuwa nayo pepo ya nani hiyo?
De gideceğini hiç sanmıyorum.
Alisema popote ambako yeye huko inakuwa ni kama vile pepo kwangu. Alimwambia subiri kwanza upone, then utazungumza hayo maneno ambayo unayoniambia sasa hivi.
Tabii. Ben müsaade edersem.
Nitakuruhusu uweze kufanya hivyo. Yuko kwenye maumivu makali sana, maana risasi ilikuwa imeingia ndani sana.
Buraya nasıl geldin?
Anamwambia tumefikaje hapa lakini?
Bilmiyor musun?
Anamwambia na maana ukumbuki chochote kile. Anamwambia hapana, sikumbuki kitu.
Saldırılar.
Anasema tulivamiwa tena kwa mara ya pili. Anasema na tulia, unaenda wapi?
Ne yapacaksın?
Utafanya nini sasa wakati uko kwenye maumivu?
Hoca kurtardı bizi.
Mwalimu wale alikuja kutusaidia
Sonra buraya getirdi.
na ametuleta hapa.
Buraya Hüdaverdi
Hai nyumba alikuwa ameipanga kwa ajili ya Yudavadi.
bir kalıyormuş ama.
Yudavadi muda mwingine anakuwepo hapa.
Neyse.
Kwa hiyo amesema tukae hapa mpaka utakapoweza kutembea tena.
Sen hele bunların hep konuşacağız.
Baada ya hapo ukishatembea, nina mambo mengi sana kukuuliza.
Sana sor.
Nahitaji tuzungumze vitu vingi sana wewe.
Şimdi
Sasa hivi natakiwa unywe dawa.
şu vereceğim ilacı iç.
Unajua hii dawa natakiwa unywe wakati tumbo lako likiwa hakuna kitu. Huwa inafanya kazi vizuri zaidi.
Bir su ilaç içeceksin.
Unywe dawa kwanza sasa hivi.
Senin elin.
Alimwambia kutoka kwenye mikono yako, nipo tayari kunywa hata sumu.
Böyle olur.
Akamwambia basi uendelee hivyo hivyo, ipo siku tu kutokana na mambo yako haya nitakupa sumu kweli. Basi mgonjwa alikuwa amemezeshwa dawa na Duygu.
Yeni getir. Beklesen.
Amesema nitaenda kuandalia chakula, wewe subiria hapa. Baada ya hapo inabidi niende kwenye pharmacy.
Ne oldu?
Yudavadi, chakula kipo tayari. Sahau kuhusu chakula. Basi Sevda alilala kwenye sofa mpaka asubuhi. Ali anafungua mlango, anamkuta Sevda amelala pale. Ilibidi amsogelee karibu zaidi. Alimtikisa kisha akamwita Sevda.
Sevda.
Sevda, Sevda anashtuka kutoka usingizini.
Tamam.
Anaona sura ya Ali hapa, anamwambia vizuri, tulia, hakuna kitu ambacho kimetokea.
Yok. Niye yatağı açmadın?
Kwa nini ulala hivi? Si bora hata ungefungua sofa ili uweze kulala vizuri.
İyi misin?
Alimwambia vipi, unajisikia vizuri sasa hivi?
İyi.
Vizuri.
Hadi kahvaltı hazır.
Twende basi, chai iko tayari.
Hadi.
Twende, nakusubiria. Lakini maneno ya Yugari bado inazidi kumjia. Anamwambia Ali atamuua babako kwa sababu alimuua mtoto wake na Ali ataenda jela.
Ben öldürtmüş Sen attırmış.
Hivyo njoo kwangu nikuoe ili uweze kutulia kwa amani. Basi anajaribu kunawanawa uso, anatamani kama vile ingelikuwa ni ndoto, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Hayo mambo yametokea dhahiri shairi, wala si ndoto kama jinsi ambavyo anatamani. Sevda, Ali anazidi kumwita Sevda. Sevda anajihisi ana hatia mbele ya Ali, anashindwa kumtazama vizuri. Kwanza kuna makosa ambayo baba yake ameyatenda, lakini pia na yeye ameamrishwa atende jambo ambalo anajua litamuumiza sana Ali.
Günaydın.
Anaambia habari za asubuhi, good morning, lakini anashindwa kujibu.
Toplamışsın.
Anaambia umeshasafisha chumba chote.
Benim için.
Anaomba unisamehe kwa ajili ya jana. Anaambia hakuna kitu cha ambacho umefanya kibaya. Sahau.
Ne yaptın?
Tayari nimeshakuandalia, angalia nimekupikia nini.
Nikahımız hakkında ne düşünüyorsun?
Hivi unafikiriaje kuhusu ndoa yetu? Hivi unahitaji tuicheleweshe zaidi?
İnsanlar zaten
Mimi nahitaji tuifanye kwa haraka zaidi.
düğünümüzü bile resmi nikah yapalım.
Tutapanga siku gani ya kwenda kuisajili ndoa yetu.
Gün gidelim imzaları atalım.
Ali.
Aliye,
Yine esaslı güzel bir düğün yapalım diyorsan
kama utataka sherehe ya ndoa tena wewe niambie, tutaifanya tu. Tutawaambia watu ukweli kila kitu, baada ya hapo watasherehekea tena.
yapalım.
Lakini cha kwanza lazima tukasajili ndoa yetu. Kisha tufanye sherehe ya kusajili.
Parkta mı yapsın? Orayı sevdiysen parkta yapalım.
Labda pengine tufanye pale kwenye park, unaonaje?
Sadece.
Safari hii inakuwa ni ndoa ya kweli, haiwi ndoa feki kama ile. Ali, kama vizuri.
Tamam. Bu salon olsun.
Tuandae ukumbi. Akamwambia Ali, mimi nataka tuachane. Ali aamini. Tuachane? Alimwambia utakuwa Labda pengine unazungumza haya kwa utani.
Ne diyorsun sen Sevda?
Unasema nini Sevda?
Şaka mı bu?
Ni utani, niambie basi.
Ayrılmak.
Niambie kwamba unanitania.
Şaka değil.
Akaambia huu sio utani. Nazungumza kweli kabisa Ali. Nahitaji tuachane. Sitaki kuendelea kuwa na wewe tena.
Bu Sevda beni öyle...
Unasema nini Sevda? Mbona nakuwa sikuelewi? Jana tu umesema kwamba unanipenda.
Şimdi ayrılmak istiyorum.
Na saizi unasema kwamba unataka kuniacha.
Ne bu, şaka mı?
Utani gani huu lakini?
Bak.
Akamwambia sikiliza.
Bak biz olamayız.
Hatuwezi kuwa pamoja kati yangu mimi na wewe.
Peki nedenmiş o?
Na kwa nini iwe hivyo?
Sen oğlunun katillerini öldürmedin mi?
Umesema kuna watu ambao walimuua mtoto wako, si ndio? Na uliwaua wote.
Arkasına
Akasema ndio.
Öldürmedin mi?
Uliua kuua?
öldürdüm Sevda.
Akasema niliwaua.
Hak ettiler, ben de öldürdüm.
Walistahili kufa.
Peki.
Akamwambia sawa. Kwa hiyo vipi kama ikitokea leo?
Yine aynısını yaparsın.
Utafanya hivyo hivyo pia?
Allah'ım ne olur hayır desin.
Anasema naomba Mungu aseme hapana ise. Akisema hapana hapa nitabaki.
Evet yaparım.
Akasema ndio. Wakitokea lazima niwaue. Basi hii inazidi kumuogopesha zaidi.
Açık açık anlat.
Unaweza kuniambia kwa nini unaniuliza maswali haya yote?
Bak birlikte olamayız.
Akamwambia sawa. Hatuwezi kuwa pamoja kati yangu mimi na wewe.
Senin
Dunia yako imejaa damu, imejaa visasi, kila wakati kugombana.
üzerine.
Wewe mimi siwezi kuja huko.
Ama
Siwezi kupumua kwenye dunia yako.
Sevda, sen beni tanıyordun.
Akamwambia Sevda, unanijua vizuri sana.
Şimdi biliyordun.
Unajua habari zangu zote za nyuma.
Ama beni sevdiğini söyledin.
Lakini ulisema unanipenda pia, licha ya kujua kila kitu changu hapo nyuma. Inakuwaje saizi unasema kwamba unitaki na umebadilika ghafla tu?
sevmek yetmiyormuş.
Amesema pengine nahisi mapenzi peke yake hayatoshi.
Sen dün gelmeyince ben çok düşündüm.
Nimefikiria hilo jana kwa muda mrefu sana Ali.
Dedim ki sadece çocuklukmuş.
Nilikuwa na mawazo ya kitoto sana.
Sadece bir hevesten ibaretmiş.
Ilikuwa ni tamaa tu.
Tehlikeli bir heves.
Tena tamaa mbaya sana, tamaa ya hatari.
Ben dünyada nefes alırım sanıyordum.
Nahisi kwamba sitaweza kupumua kwenye dunia yako. Nilikuwa nimekosea.
Bak.
Aliambia sikiliza.
Dün geceliği sen kardeşimle ilgili çok
Nakuelewa.
Dün gece
önemli.
Unazungumzia kuhusu jana usiku.
yok.
Sio kuhusu jana usiku. Haihusiani na jana usiku hii.
Ben seninle mutlu olacağım sanıyordum.
Hivi hauoni? Siwezi kuwa na furaha kuwa nikiwa na wewe Ali. Naomba uelewe hilo.
Bizim yollarımız bambaşka Ali.
Sisi tunaishi kwenye dunia tofauti. Njia zetu ziko tofauti.
Yollarımız kesişir zannediyordum.
Njia zetu haziwezi kwenda sawa.
Sana yaşattığım şeyler için,
Naomba unisamehe kwa kufanya upitia yote.
bana yaşattığın her şey için de teşekkür.
Na asante kwa kila kitu ambacho nimepitia kwako.
Kendine iyi bak Ali.
Jilinde Ali, uwe makini. Take care. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 134 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Mambo yanazidi kupamba moto. Twende katika sehemu ya 135 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea kwa Ali na Sevda.